Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini. Karibu sana. Leo tuko hapa. Ukiangalia ili unaona ni ziwa. Cheki hapo boti, nimevaa life jacket, bila shaka kuna safari inataka ifanyike hapa. Na tupo katika kisiwa cha Saanane. Hichi ni kisiwa cha utalii. Kwa tuko hapa, safari yetu leo inaanzia hapa. Huku ndani kuna mambo mengi ambako tutakwenda kuyaona, kama ambavyo unajua kuhusiana na mambo ya utalii. Na hiki ni kisiwa kiko vizuri, kiko sawa kwa ajili ya utalii. Kwa boti ya hapa nimevaa life jacket kwa ajili ya kupanda. Kuna mengi sana ambayo tutaenda kukufahamisha huko ndani. Kwa karibu sana. Twende. Hii imeleta mawimbi kidogo. Kwa tuko sawa? Dada mambo?
Poa.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni tour guide hapa Saanane Island.
Tour guide. Shika hivi.
Yeah.
Ehe.
Karibuni.
Tunashukuru.
Tunashukuru kwa uwepo wenu, kwa kuchangia kwa utalii wa ndani hapa Tanzania.
Ehe. Ehe.
Tunawakaribisha sana. Yeah.
Kwa hiyo hapa ndo tunaelekea wapi?
Tunaelekea kisiwani na safari yetu itachukua dakika 5 mpaka kisiwani.
Kisiwani. Dakika 5. Kwa hiyo sio mbali.
Sio mbali.
Ehe.
Yeah.
Cha kuzingatia tukiwa kwenye boti.
Cha kuzingatia zaidi ndo kama hivi, kuwa umevaa life jackets. Ndio kitu cha muhimu sana cha kuzingatia kwa ajili ya usalama wako.
Nikiwa kama mzoefu wa kuogelea pia sinaweza nisivae.
Inabidi uvae life jacket. Yaani for your safety, kwa ajili ya usalama lazima uvae life jacket.
Ah.
Yeah.
Sawa, kwa kama unavyoona hapa kuna watoto hapa wako na wenyewe wamekuja kutalii hapa.
Yes.
Mbele kule yule anaitwa nahodha au anaitwa dereva?
Huyu tunamuita ni captain.
Ah, captain.
Yes.
Ni cheo chake cha hapa au cha kuendesha chombo?
Ni cheo chake cha hapa pia cha kuendesha chombo. Maana siku zote anayeendesha na liki chombo anaitwa captain, kwa Kiswahili tutamuita nahodha kama sijakosea.
Ah. Yeah.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo naona uko slow slow bado tusubiri tuchanganye wakati kona ndo tuanze speed.
Yaani hapa ni muda tu sio mrefu spidi inaanza nini. Yeah.
Kisiwa cha Saanane kiko sehemu gani kwa mtu asiyejua?
Kisiwa cha Saanane kipo mkoa wa Mwanza, Capri Point.
Ehe.
Yeah.
Nataka nikae.
Ni wewe mwenyewe ukipenda unaweza kusimama ukakaa.
Ah, ngoja nikae.
Kipo Mwanza Capri Point.
Ehe.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo tuko hapa kama unavyoona boti ishaanza kuondoka, maji ndo hayo kama unavyoyaona, vitoto vizuri hivi hapo na venyewe vinaenda kutalii. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Wengine hapa tutapiga nao story huko mbele. Maji ni mazuri. Ukiwa Mwanza kama uko na familia, uko mwenyewe, kama ni mfanyabiashara, hii ni sehemu nzuri sana ya kutalii.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukikaa, kwa mfano mimi nimekaa hapa, namna ninavyoyasikia ya maji yako vizuri, yana mvuto fulani hivi. Kwa hiyo ukichukua kwa mfano view ya huku mbele ambako tunaenda, unaona kuna milima kidogo tunaiacha, kuna vitu mbele kule tunaenda. Haijai kutokea ajali yoyote, labda mtu mnasafiri hivi na ikatokea ajali?
Hapana. Haija kutokea ajali yoyote.
Ikitokea bahati mbaya, nini, kuna msaada gani wa haraka?
Na ndio maana tunavaa hizi life jackets ili mtu akidondoka kwenye maji, hizi ni reflector. Kwa hiyo hii rangi inamfanya mtu awahi kuonekana na awahi kupata msaada. Lakini pia ni boti zetu ziko vizuri, kwa hiyo ni vigumu sana kupata ajali. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mimi nimeanguka hapa au mtu yote akaanguka, ni rahisi sana kuokolewa.
Nini?
Ukitokea mtu amedumbukia labda kwenye maji hivi, ni rahisi sana kupata msaada.
Yani rahisi sana maana si unaona huku tumezungukwa na watu, yani miji ipo karibu. Kwa watu kuona pia ni virahisi kama huku hivi ukiangalia kuna watu.
Na nyie pia mna mawasiliano ya huku ya haraka kunapotokea emergency yote.
Yeah. Ndio.
Ah, okay.
Lakini pia kuna bandari hapa hivi. Upande huku ni bandari.
Ndio ile pale. Ndio pale panaitoka Kamanga Ferry sijui.
Kamanga ni kule. Ni Capri Point Kamanga. Hapa ni bandari.
Bandari. Ah, sawa.
Na kisiwa chetu ndio kile pale mbele tunakoelekea.
Ah, hiki hapo. Dakika 5.
Ya dakika 5 tu.
Tunahesabu dakika.
Yeah.
Ni lini na lini huwa mnafanya hivi?
Ni kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu.
Kila siku. Jumatatu mpaka?
Jumatatu mpaka Jumatatu.
Ah, okay.
Kila siku. Yes.
Sawa. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Ukiangalia bango hili hapa juu linaandika karibu tena Welcome again. Hii ni kama vile unataka kutoka sasa, lakini ukiwa unaingia hivi ndio inakukaribisha kuingia hapa. Hapa ni Saanane na hiki ni kisiwa kama ambavyo nilikwambia, kuna content nyingi sana ambazo zinakuja hapa, tutakuletea uweze kufahamu ndani kuna nini na kuna vitu gani zaidi. Niko na tour guide hapa. Mambo vipi?
It's fresh kabisa.
Sogea huku basi. Shwari.
Fresh.
Kwema. Ukitaka kuingia unaanzia hapa.
Kwema kabisa. Tunaanzia hapa, yes.
Aha.
Ya, tukianzia hapa, hili ndo kuna bango letu hapa, kwa kama ulivyosema kwamba upande wa mbele kule hivi linakukaribisha katika hifadhi ya taifa ya Saanane, lakini upande wa hapa linakukaribisha tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati wa kutoka ukiangalia hili bango litakukaribisha tena upate tena kurudi tena katika hifadhi ya taifa ya Saanane.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Tuko na watu kama unavyoona hapo na nyewe wamekuja kutalii. Kwa hiyo stories zitakuwa nyingi sana na kuna vingi sana ambavyo vitaenda kufanyika leo. Kwa hiyo ndo kwanza tunaingia. Kwa kuna utaratibu watu watapewa hapa na baada ya hapo tutaanza kuzunguka na tutakuonesha ndani kuna nini, kuna nini na kuna nini. Kwa hiyo karibuni sana.
Ndio jamaa anaongea naye.
Kwa hii ni sehemu ya kwanza. Ukishaingia tu pale unakutana na sehemu ya kwanza, sijui zinaitwaje, lakini sehemu ambayo ina kivutio cha kwanza hapa. Kwa hiyo tuko hapa na hapa ndani kuna tausi, kuna ndege wako pale ambako mwenyeji huyu hapa atatupa maelezo mengi sana kuhusiana na hapa, na kama unavyoona tuko wengi, watalii wako wengi, tuko hapa tunaangalia, tunahitaji kupata maelezo sababu hii ni sehemu ya kwanza, kama ambavyo tutapata maelezo katika sehemu nyingine. Tupe maelezo ya hapa.
Ya, sasa hapa tuko kwenye keji ya ndege tausi. Ya, ndege tausi pia ni ndege ambao ni wa kupandikizwa. Asilimia kubwa wanapatikana katika nchi ya India. Kwa Tanzania huwa tunawapata, asilimia kubwa wa marais wanapewa kama zawadi. Kuna wale ambao Mwalimu Nyerere alipewa kama zawadi, na ndio maana ukienda pale Butiama pale kwake utawakuta tausi wapo. Lakini pia kuna wale ambao Rais Magufuli alipewa kama zawadi, na yeye baada ya kupewa kama zawadi akawa amempa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta naye kama zawadi. Kwa hiyo kiufupi, hii ni nyara ya serikali. Yaani hairuhusiwi mtu binafsi kumfuga, otherwise mpaka uwe na kibali kutoka serikalini. Sasa hapa tunao tausi wamo madume na majike.
Aha.
Lakini sasa tausi dume ndio yule ambaye tunayemuona, yule mwenye mkia mrefu ambaye anang'aa shingoni kwa rangi ya bluu. Lakini tausi jike ya yule pale tunayemuona yule, yule ndo dume.
Ndio yule pale. Yule pale. Ah, okay.
Jike ndo hawa hapa kama mnaoona wenyewe wanang'aa shingoni kwa rangi ya kijani. Lakini sasa dume ndo ana uwezo ndo huwa anachanua manyoya yake. Kwa hiyo huwa anachanua yale manyoya yake ya mkiani kwa lengo la kumvutia jike. Ya, zinakuwa ni mbwembwe.
Ah, okay.
Yes.
Sawa.
Mfano kama yule pale tunayemuona. Lakini sasa yule ni tausi ambaye bado ni tausi dume ambaye bado hajakomaa. Yaani aliyekomaa ni huyu hapo tunayemuona ndo baba yao yule.
Ni dogo. Ah.
Kwa wale ni watoto ila bado hawajakomaa. Kikomaa wenyewe wataota mkia mrefu kama wa yule baba yao mnayemuona. Lakini kwa watu ambao wanapenda kutumia English pia hawa wanajulikana kama peacock. Lakini ukisema peacock anakuwa ni tausi dume. Jike anaitwa peahen.
Ah, okay.
Ya, lakini wote kwa ujumla wanaitwa peafowl. Sasa hawa tausi, kwa sababu ndege wengi wanafanya kitu wanaita, wataalamu wanaita molting. Wao wananyonyoa manyoya yao. Kwa hiyo hata tausi pia ni miongoni mwa ndege ambao wanafanya hicho kitu. Na ndio maana kwa wale ambao tumepata bahati ya kuangalia mle museum tumeona manyoya ya tausi. Kwa hiyo anajinyoa manyoya yake mara moja kwa mwaka. Na akishanyonyoa inamchukua miezi mitatu kuja kuotesha ukamiliki.
Ah, okay.
Kwa hiyo ananyonyoa kwa kipindi ambacho unakuta majike au jike ambao analimiliki unakuta kwa kipindi hicho limetaga mayai, limeatamia mayai. Kwa hiyo unakuta hana jike la kufanya nalo mating. Kwa hiyo sasa ananyonyoa kwa lengo la kuruhusu sasa mkia mwingine. Sasa yani huyu jike akishamaliza ile process ya kuatamia mayai na baadaye akatotoa na kuwalea wale watoto, ina maana tayari miezi mitatu itakuwa imeshapita. Kwa hiyo sasa jamaa atakuwa tena ameshaotesha mkia mwingine ambao utakuwa unavutia kuliko ule wa mwanzoni.
Kwani ana uwezo wa kuatamia kwa siku ngapi hayo mayai mpaka kutotolewa na hao watoto?
Tausi kwanza kabisa anataga mayai kuanzia 1 mpaka 8, lakini sometimes inaweza ikazidi kutokana na lishe. Lakini anayatamia kwa siku 28. Yes.
Kwa kawaida umesema au tausi wanajinyonyoa manyoya mara moja kwa mwaka.
Yes.
Sasa kama inatokea tausi huyo yule jike anayefanya mchakato wa watamiaji mpaka kuwalea watoto na kukua anachukua miezi 3. Sasa kama ni miezi 3, tumeona huyo tausi dume anakuja anafanya ule mchakato naye kwa miezi 3. Sasa kumbe kwa mwaka anaweza akafanya mara ngapi na yule jike anaweza akazalishwa mara ngapi kwa mwaka?
Wanasema kuzalisha. Yaani ndege huyu tausi nani jike kwa mwaka anaweza akazaa mara mbili, akataga mara mbili.
Mara mbili. Ina maana inategemeana na mkia wa yule dume ambao umeshaota upya mwanzo.
Mara mbili. Yaani sio kama inategemea na mkia.
Kwa ajili ya kuvutia zaidi.
Yaani pale ina maana kama nilivyokuambia, kwa sababu yeye kwa mwaka anafanya molting mara moja.
Mara moja.
Sasa kwa sababu mwanzoni, kwa sababu kama nilivyokuambia anamaliza miezi mingapi? 3. Ina maana huyu kitendo cha kunani kwanza mayai anayatamia kwa siku 28. Kwa hiyo tayari hapo ni karibia mwezi mmoja. Kwa sasa hawa watoto wengine inaweza ikagharimu tena miezi 3 mpaka 4 hivi. Kwa hiyo ukipiga jumla pale inaweza ikawa miezi 5 hivi. Unaona? Kwa hiyo miezi 5 ile itafanyeje? Ina maana kwa mwaka tukisema tuna miezi 12, kwa hiyo kwa mwaka ina maana nimekuwa kuwa anafanyaje ana mara mbili.
Anafanya mara mbili.
Yeah.
Kwa sheria iruhusu watu binafsi tumiliki hao ndege.
Sheria hairuhusu.
Hata kama una uwezo kuwatoa sehemu nyingine.
Yaani ndio maana nikasema kuwa ukiwa na kibali maalum, kama serikali imekupa kibali maalum, ina maana imekuruhusu. Hapo hamna shida, unaruhusiwa.
Kwa hiyo ni nyara.
Ni nyara ya serikali kabisa.
Ukikamatwa nayo inakuwaje?
Ukikamatwa nayo lazima ufikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Adhabu yake iko vipi?
Adhabu yake kwa kweli sijajua iko vipi, lakini wanajua watu wenyewe wa makao makuu kule.
Ah, sawa. Au tujaribu. Afu tuone adhabu yake ziko vipi.
Tujaribu kufanyeje? Kwa kuwafuga au kuwachukua. Yaani kwa mfano nikupe mfano, unaona wale walioko Butiama kwa Mwalimu Nyerere pale. Yaani wale tausi hawajafungiwa, hawajatengenezewa cage. Yaani wako free wanatembea. Lakini sasa sharti lililoko pale, vijiji vyote vilivyoko pale, yaani kwamba kuna mwenyekiti yule wa mtaa.
Okay.
Sasa tausi wala hata wakija wakilala nyumbani kwako, hakikisha unatoa taarifa kwa mwenyekiti kwamba leo hao viumbe wamelala kwangu.
Wanaliwa.
Hawa ndege kama kawaida wanaliwa.
Ah, sasa naweza kaingia kwa mtu akaamua tu ammalize ndani kwa ndani, manyoya akafukia ndani.
Sawa, unaweza ukamaliza, lakini kama ikijulikana. Maana kuna watu wanawaona hao viumbe wamepita hapo wameenda. Kesho akiuliza tuliwaona wanaenda kwa fulani. Kwa hiyo wanadili na wewe.
Ah, sawa. Poa. Okay, sawa. Sasa tuko ndani ya kisiwa cha Saanane. Kama ambavyo unaona mazingira ni tulivu, pako vizuri, panavutia kama unavyoona hapa. Kwa huku juu tumeona kuna ni swala au nini hapo?
Ya, swala.
Ni swala.
Au ni swala ya.
Wako hivi kidogo. Kwa tumeona huku tunawafuata. Cameraman tangulia. Kwa huku kuna swala na nini?
Huku kuna swala na wanyama ambao ni aina tofauti tofauti. Kama ambao tumeona hapo hivi, hao wanaitwa swala pala na wako wengi sana, wanapatikana kwa wingi sana katika kisiwa cha Saanane kama tunavyoona.
Aha. Ndio.
Na wapo ni majike wote.
Wote majike.
Ya, majike wote kwa sababu tunaweza kuwatofautisha kwa sababu majike wanakuwa na hawana mapembe, madume wanakuwa na mapembe.
Wanaume zao wako wapi?
Wanaume zao hawa majamaa wanakuwaga wanaishi kwa familia, na familia moja inakuwa inaongozwa na dume mmoja tu.
Ah, okay.
Yeah.
Kule tunaenda kule. Haturuhusiwi. Okay, kwa kama unavyoona mazingira ni mazuri, wanyama wako sawa, wanavutia, na uzuri wa hapa wanyama unaweza kuwaona kwa ukaribu kabisa kama ambavyo unaona hawa hapo. Sema tu kuwashika inawezekana
Kuwashika haiwezekani mpaka wakusogelea, lakini sheria haituruhusu pia kuwashika wanyama.
au mpaka wenyewe wakusogelee. Kwa nini?
Hao ni wanyama pori, haitakiwi tu tuwashike wala tuwasumbue. Yeah, inatakiwa wabakie kwenye uasilia wao wa porini. Wanyama wa kufugwa ndio unaweza ukawashika.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Huku ni wapi?
Huku tunaelekea sehemu ambayo inaitwa Mamba Campsite.
Ndio ile sehemu ambayo tunapata historia ya nani?
So sehemu ya kupata historia ya kisiwa cha Saanane, lakini ni sehemu ambayo tunaweza tukaona mazingira ya kufanya camping kama unataka kufanya kambi au kulala ndani ya kisiwa cha Saanane yako vizuri ya.
Yako vizuri. Sawa. Kuja tufike tuone twenzetu. Kwa hiyo kama ambavyo unaona njia hata za huku, mimi kilichonivutia, nataka niongee kwa sauti kubwa ndogo.
Sauti yoyote tu.
Yoyote ile.
Yeah.
Sawa. Kwa huku pana mazingira mazuri, ukiangalia kwa mfano njia hizi, Nyingi ni za mawe. Hicho kibao cha nini?
Hichi kibao kinatuelekeza sehemu tunapoelekea ambapo kuna Mamba Campsite na Mchikichi Loop. Lakini Mchikichi Loop kwa sasa hivi haitumiki. Kinachotumika sasa hivi ni Mamba Campsite. Yeah.
Kwa nini hiyo campsite imeitwa Mamba?
Inaitwa Mamba Campsite kwa sababu kipindi cha nyuma kabla haijaanzishwa kuwa campsite ni sehemu ambayo mamba walikuwa wanapatikana wamejianika sana. Kwa hiyo kipindi mafundi wanakuja kupatengeneza au kupaanzisha, ikabidi walipe wapape jina la Mamba Campsite. Yeah.
Sawa, twende hivi, naona wanyama wengine wale kule. Mamba wapo mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi hawapatikani kutokana na hizi shughuli za kibinadamu, watalii wanakuja. Kwa hiyo ni wanyama ambao hawapendi usumbufu pia. Kwa hiyo kwa sasa hivi hawapatikani. Lakini katika hifadhi ya Saanane mamba wanapatikana.
Okay.
Yeah.
Unapatikana wapi?
Mostly wanapatikana kwenye maji sana.
Kuna maji.
Yeah.
Yaani unaweza ukakaa sehemu ukawaona.
Yeah, kuna sehemu unaweza ukakaa ukaona, lakini sio kila time unawakuta kwa sababu ni sometimes wanakuwa ndani ya maji, sometimes wanakuwa wanakuja nje kwa sababu ya kufanya basking. Kwa ndio unaweza ukawaona. Yeah.
Sawa. Hii sehemu ndio nini? Naona kuna uwazi hapa.
Hii sehemu yenye uwazi ndo ile sehemu ambayo niliwaambia ya kufanya camping.
Camping. Kwa mtu asiyejua camping ni nini?
Yeah. Camping ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa sababu ya kufanya kambi, especially kama unataka kulala ndani ya hifadhi au ndani ya pori lolote. Lakini kwenye camping hiyo itabidi ulale kwenye tent.
Kwenye tenti.
Yeah.
Okay. Tenti ziko wapi sasa?
Hizi tenti, mtalii kama mtalii anaweza akaja na tenti zake, au kama ana tenti zake ofisi inaweza ikamkodishia mtalii tenti. Akishakuja kulipia anapata na tenti, anakuja kufanya camping.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ni kinyesi cha wanyama au nini?
Hichi ni kinyesi cha nyumbu.
Cha nyumbu.
Yeah.
Nyumbu pia wapo.
Nyumbu wanapatikana ndio. Yeah.
Okay. So inakuwa ni hapa camping inafanyika.
Hii sehemu yote ya uwazi wote ndio camp inafanyika, na hii tunaita public campsite kwa sababu ni campsite ambayo inatumiwa na sio kwa mtu mmoja, ni watu tofauti tofauti. Ndio maana tunapata washroom pale, kuna maji, alafu kuna jiko liko kwa pale. Yeah.
Jiko liko hivi.
Yeah, liko kwa hapo hivi.
Sawa. Kwa mtu anaweza kukaa huko kwa siku ngapi akija kufanya camping?
Anaweza kukaa kwa muda wote ambao amelipia yeye. Yeah.
Gharama za kulipia ziko vipi?
Ukishalipia gharama za boti na kiingilio cha hifadhi, itakubidi ulipie na gharama ya camping ambayo ni 5,000, ukiweka na VAT inakuwa 5,900. Yeah, ambayo hiyo ni sehemu ya camping. Hapo ni kama una tenti lako, ila kama hauna tenti itabidi ukodishe tenti ambayo unalala watu wawili kwa 20,000. Yeah.
20,000 tenti moja ambao wanalala wawili.
Yeah. Tenti moja ambayo unalala watu wawili, yeah.
Okay.
Yeah.
Kumbe ni bei cheap sana.
Ni bei cheap sana na ni affordable kwa Watanzania wote. Kama tunavyojua utalii wa ndani kwetu umerahisishwa sana ili tuweze kujionea vivutio ambavyo tunavyo katika nchi yetu. Yeah.
Watu ni wengi, kwa hiyo tutazungumza na watu tofauti ambao wengine wamekuja huku kutalii, lakini hawa pia kama unavyowaona, kwa kuna wengine wako sehemu tofauti tofauti, kwa wote tutazungumza nao. Kwa hiyo sasa katika hii campsite, ile eneo wakisema kwa mfano wametokea watu wengi, inaweza ikatosha kukaa watu wangapi, tenti ngapi?
Hapa inategemea na ukubwa wa tenti na ni watu wangapi wamekuja. Lakini ni eneo ambalo linaweza likachukua watu wengi sana kwa zile tenti za kawaida ambazo zinalala watu wawili wawili. Yeah.
Ulinzi usiku kulala.
Naweza nikasema katika hichi kisiwa ni sehemu ambapo pako salama sana. Nikiwa nazungumzia wanyama ambao ni hatarishi hawapatikani katika ile eneo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni salama kabisa. Kwa hiyo mbali na hiyo pia kuna wahifadhi ambao wanapatikana huku ndani pia kwa sababu ya ulinzi wa hifadhi pia.
Wahifadhi.
Kwa hiyo kwenye masuala ya ulinzi pako salama kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kalala kwa siku ambazo anataka yeye, wiki, siku tatu, mbili, miezi, mtu anaweza akahamia huku.
Kwa siku ambazo mtu anataka, hamna limitation, hamna limitation. Hata miezi miwili. Kuhamia huko hawezi kwa sababu ni sehemu ya kufanya utalii tu, na utalii wa kutembea kwa miguu na utalii wa kufanya camping, utalii wa uvuvi na boat excursion. Aina za utalii zinazopatikana.
Kwa hiyo ni mimi nilivyosikia gharama nimeziona ni ndogo sana, 20,000, na hiyo ni kama unafanya camping.
Yeah.
Hiyo kama hauna nini?
Kama hauna hema.
Kama hauna hema lako, si ndio?
Yeah.
20,000 unalala hapa.
Na hilo ni la watu wawili umesema?
Hilo ambalo nalala watu wawili.
Watu wawili, si ndio?
Ndio.
Kwa gharama ni nafuu zaidi, unaona 20,000. Kwa unaweza ukaja ukakaa hapa, ukalala, ukawa na familia yako, ukawa na mtu wako, ukaja wewe mwenyewe tu kama mmoja mwenyewe tu ulale hapa. Ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri ya kutalii, unakuja unabadilisha mazingira, mawazo pia, kwa sababu hizi ni sehemu ambazo hazipo katika mazingira ambayo tunaishi sisi kila siku. Unaona? Kwa kuna umuhimu sana wa kutembelea katika hizi hifadhi. Unakuja hapo unalala, usalama ni mkubwa, na mambo tu yako vizuri. Ukitaka chakula nini?
Ukitaka chakula kama nilivyoelekeza, kuna jiko liko pale. Kama kuna chakula chochote unachotaka kukipika wewe, unaweza ukakipika. Ila pia kama unahitaji chakula, unaweza ukachukuliwa chakula kutoka nje pia na ukaletewa. Yeah.
Ukitaka chakula swala achinjwe labda kulipia
Swala kwa hifadhi ya taifa swala hapatikani. Ukitaka hiyo activity labda uende kwenye mapori ya akiba.
mapori ya akiba.
Yeah.
Kwa huku huwezi ukachinja.
Hauwezi ukachinja.
Kwa hiyo ukikamata uchinje mwenyewe ni kosa.
Yeah, ni jangili tayari.
Inakuwa hatari.
Yeah, inakuwa ni hatari.
Kwa hiyo hili ni kitchen umesema hapo, si ndio?
Yeah, hii ndio jiko.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaja na vitu vyako mwenyewe.
Unaweza ukaja na vitu vyako mwenyewe.
Kama hauamini wapishi wa hapa au unapendaga tu kupata test ya chakula ambacho unakiandaa mwenyewe, basi unakuja hapa unaandaa.
Yeah. Yeah.
Kuna nini na nini humu ndani ambacho kinaweza kikafanya mtu akakamilisha kupika chakula chake?
Unarekebisha. Huku ndani kuna, naweza kusema kuna sola kwanza inapatikana huku. Kwa hiyo kwenye masuala ya umeme pako safi kabisa. Lakini kwenye masuala ya jiko, vyombo, ukishakuja kufanya camping sasa ndio vinaweza vikaletwa hapa hivi. Yeah.
Vinakuwepo.
Yeah.
Bwana, bei ni rahisi sana, gharama ni nafuu. Kwa hiyo tupange siku na sisi tutaandaa tour yetu. Tutatangaza ukifika wakati, kwa tutakuja hapa. Na hii ni sehemu moja tu, lakini ziko sehemu nyingi sana. Kwa hapa huwezi kuona kwa sababu tuna shoot, lakini huku kote ukiangalia mazingira yote yaliyozunguka huku ni ndege tu ambao unawasikia na sauti za wanyama, lakini wale wanyama ambao sio hatarishi, ambao hawawezi wakakudhuru kitu chochote kile, isipokuwa kuna simba ndio yuko kwenye, amefungiwa wapi sijui,
Yeah, simba yupo kwenye cage na tausi.
ambaye hawezi kutoka.
Yeah.
Kwa usalama ni mkubwa.
Usalama ni mkubwa. Usalama ni 100%. Yeah.
Kwa bado tuko na tunaendelea kuzunguka. Kuna more stories, utafahamu vitu vingi. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo tuko hapa na ndani ya kisiwa cha Saanane, tunatembea kwenye kila kipengele, kila sehemu ambako tuna kitu fulani, tunafika hapo tunaongea, wanakuwa wanatueleza hapa kuna nini na kuna nini sana. Kwa hiyo tumefika sehemu ambayo huwa ndo kuna simba. Kwa hiyo rudi hivi uchukue view ya huku. Kwa hiyo hapa hii ndio sehemu ambayo anakaa simba, anahifadhiwa.
Ya, hili ndio eneo ambalo simba anaishi na ambapo anapohifadhiwa katika cage.
Aha.
Katika hifadhi ya taifa ya Saanane, simba yetu amewekwa katika cage kwa sababu hifadhi ya Saanane nzima jinsi ilivyo ni hifadhi ya kutembea kwa miguu ama walking tour. Kwa hiyo tukimwachia simba huru itatuia ugumu kwa sisi binadamu jinsi ya kutembea, kwa sababu simba ni mpenzi anakula nyama, ni mlaji wa nyama. Sasa sisi binadamu pia huwa simba wanakula pia nyama za binadamu. Sasa itatuia ugumu sisi kutembea kwa sababu atakuwa hatarishi.
Atakuwa huko, yuko huru. Naona kuna mbona kama nani zimekuwa mbili. Yaani kuna ile ya kwanza na ya pili, hizi fence. Kwa nini?
Ya, hizi fence zimewekwa mbili kwa ajili ya ulinzi, usalama zaidi kwa ajili ya binadamu ambaye anaishi hapa. Kwa maana hii fence ya kwanza imewekwa kwa maana hata fence ya ndani, kwa sababu hii fence ya kwanza iliwekwa mwanzo, iliwekwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa maana imewekwa ya pili nje, kwa sababu kama fence ya ndani ikipata accident yote, kama kwa sababu tunazijua hizi nyavu huwa zinapata kutu. Kwa hiyo kama ikipata kutu inaweza labda ikachanika. Kwa hiyo ikichanika sasa kuna fence ya pili ambayo ipo bado ngangali, bado ni imara. Kwa hiyo itakuwa inamuia urahisi kwa binadamu kutembea ndani ya hifadhi bila buguzi yoyote.
Okay. Hapo juu ni nini hapo?
Ya, hapa juu hili ni banda la simba kama tulivyosema mara ya kwanza, ni keji ya simba, lakini pia hapa ni jinsi namna ambavyo simba anavyopewa chakula.
Hebu tusogee kidogo. Aha.
Kwa maana simba katika keji yetu hii huwa anapewa kilo 15 kwa simba mmoja mpaka kilo 20 za nyama ambayo inakuwa ni fresh meat.
Na huwa anapewa kila baada ya muda gani?
Huwa anapewa kila baada ya siku mbili, kwa maana anapewa leo, kesho anapumzika, anakuja tena kupewa kesho kutwa. Kwa hiyo pia hapa ni kuna namna jinsi ya kupewa simba chakula, jinsi anavyopatiwa.
Huwa anapewaje?
Huwa anavyopewa, kabla ya kupewa chakula huwa inahakikishwa kwamba simba wote wanakuwa upande wa pili, ili mtu anayekuja kuwapatia chakula asipate madhara juu ya hawa simba. Kwa maana simba tunafahamu ni mnyama hatari na pia ni mnyama wa pili duniani kwa ukubwa katika jamii za paka ama cat family.
Okay.
Ni mnyama wa pili akiongozwa na tiger.
Hapo juu tunaweza kupanda.
Ya, tunaweza tukapanda pia.
Ehe.
Sasa hili ndio eneo ambalo simba anapatiwa chakula. Kwa maana huwa kuna mageti mawili kama tunavyoona, hivi vyuma vimetokeza ni kwa ajili ya mageti mawili.
Ehe.
Kwa maana hapa kuna chumba hiki cha kwanza, hali kadhalika kuna chumba cha pili kipo upande wa mbele kule. Sasa hiki chumba cha kwanza huwa mtu wa huduma ya chakula kwa simba huwa anahakikisha kwamba simba wote wanakaa upande wa pili kule. Kwa kishakaa upande wa kule, huwa kwanza kabla ya kuwapatia chakula, kwa sababu chakula cha simba katika KG huwa hakirushwi tu. Kuna utaratibu maalum wa kuwekwa. Kwa hiyo huwa anafanya utaratibu mmoja, anachukua hivi vyuma, anavisukuma vyote. It means akishasukuma, kwa maana anafunga ili kuia urahisi yeye kuingia, ili simba asije akampatia shida yoyote.
Anafunga. Ehe.
Kwa hiyo akishafunga hapa, pia anafunga geti la kule mbele yake ambalo tutaenda kuliona jinsi linavyofungwa, kwa maana unasukuma, ukishasukuma linajifunga lenyewe.
Ehe.
Kwa hiyo likishajifunga kule, ndio anakuja kufungua hapa katika makufuli haya. Anafungua kufuli hili hapa kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya kufungua mlango. Ila kabla ya kuwapatia chakula huwa anawafanyia usafi, kwa sababu humu pia kuna baadhi ya wadudu ama ndege pia huwa wanaingia wanakunya, pia wanachafua mazingira, pamoja na kama hawa pimbi ambao pia wanakunya, wanaingia wanakunya, ingawa kuna sehemu wanatokea huko juu.
Haya. Kwa mfano kuna chumba nakiona pale ndani.
Ndio.
Kile kule nyama ndio inawekewa kule.
Ya, inawekwa kwa kule juu ndio.
Unaona kama kuna damu pembeni.
Ya, inawekwa juu kule nyama. Kwa maana pale ya kwa juu pale.
Kwa juu pale hivi. Aha.
Lakini pia vimetenganishwa vyumba viwili kwa sababu simba dume na simba jike huwa utaratibu wa kula chakula sehemu moja huwa hawana. Kwa maana simba hata tukiwa porini huwa simba dume baada ya simba jike kuwinda, kwa sababu simba jike ndio muwindaji mkubwa. Baada ya kuwinda huwa anaanza kwanza kula simba dume, baada ya kushiba yeye ndo anafuata mama na pamoja na watoto.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa maana wametenganisha hivi ili kutoweka bughudhi baina ya simba dume pamoja na simba jike.
Ah.
Kwa hiyo ndio maana kuna vyumba viwili, kwa maana wakishaika nyama upande wa kule na hapa vyumba viwili vyote vikishaikwa nyama, huwa anakisha mlango mmoja wanaofungua kwanza kwa ajili ya simba dume kwenda, kwa maana simba dume ndo anakuwa wa kwanza kula chakula.
Okay.
Kwa hiyo wanafungua mlango mmoja ambaye simba dume akiingia kwenda kula chakula wanamfungia kwanza, ili simba jike naye aje katika mlango mwingine achukue chakula. Akishachukua chakula simba jike anaondoka.
Ah.
Sasa ndo anakuja anapata ruksa ya kumwachia simba dume. Lakini pia akishafunguliwa simba jike, kabla ya simba dume kufunguliwa, simba jike huwa anachukua chakula chake aenda katika banda lake kule kwenda kula. Kwa maana kuna banda lake limewekwa kama boksi kwa ajili ya kula yeye pamoja na watoto. Maana huwa simba dume huwa hapendi sana kula na watoto, anapenda kula yeye kama yeye.
Okay.
Ndio maana imewekwa simba dume pamoja na simba jike, wametenganishiwa banda jinsi ya kula chakula. Kwa hiyo simba jike anaanza kwenda kula chakula, ndio anakuja anafuatia dume anafunguliwa naye ili asije kupigana njiani.
Ah, sawa. Kwa hiyo simba mwenyewe yuko wapi sasa?
Simba dume tutaenda kuzunguka upande wa pili, tunaenda kumuona kwa sasa hivi amepumzika, kwa sababu simba huwa anatumia muda mwingi sana kwa ajili ya mapumziko.
Kwa hiyo yupo.
Ya, yupo. Kwa hiyo huwa inategemea, tunaweza tukakutana na simba dume ila simba jike tusimuone pamoja na watoto, kwa sababu simba jike na watoto huwa na kuna boksi ambayo lipo maalum kwa ajili ya wao kupumzika.
Boksi.
Ya, kuna boksi maalum ambayo limetengenezwa na mbao.
Aha. Ah.
Kwa hiyo lipo maalum kwa ajili ya wao kupumzika, ndio maana wamewekwa katika boksi hiyo, wametenganishwa baina yao na dume ili isije ikaleta bughudhi kati ya dume pamoja na watoto.
Ah.
Ya, ndio tunakwenda kuliangalia hilo banda lake jinsi lilivyo.
Ah, okay.
Ya.
Kwa bana ndo hivi.
Ya, hilo lote ni banda la simba. Lakini pia katika eneo hili tunaona kama kuna harufu fulani hivi.
Naihisi hiyo harufu.
Ya, hiyo harufu ni ya nyama, kwa maana simba akishachukua chakula kule huwa mifupa pamoja na baadhi ya nyama ambazo zinawia ugumu wao kula ndio zinasababishia kuziacha. Sasa akishaziacha huwa zinatoa harufu kama zimeoza, kama zimechacha.
Ah, okay.
Ya, ndivyo zinaita harufu fulani hivi. Ingawa simba yeye anazaa mtoto mmoja pamoja, anazaa mtoto mmoja mpaka watoto 6
Kwa muda gani?
kwa siku 111 mpaka 120. Anatumia siku hizo kwa ajili ya kubebea mimba, na anazaa mtoto mmoja ambao mtoto mmoja mpaka watoto 6, ambao watoto wa simba au watoto wa cat family wote huwa tunawaita cubs.
Ah.
Yeah.
Kwa huku ndo simba yupo.
Ya, huko ndo simba yupo, tunaweza tukamuona kwa urahisi ingawa ni simba dume.
Tunaweza kumuona kwa urahisi. Ah, dume.
Ya, kwa simba jike itakuwa ni vigumu nahisi, kwa sababu hata hapa tulipopita hatukumuona.
Okay.
So tunapoelekea tunaweza tukamuona simba dume kiurahisi zaidi.
Ah.
Yeah.
Sawa. Hawana shida lakini.
Hawana shida kwa sababu kuna usalama zaidi wa nyavu ambao umetegeshwa hapa. Inaweza urahisi sana kwa binadamu kuangalia kiurahisi.
Ah, sawa.
Hawatotudhuru.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo yuko wapi simba?
Simba dume ndio huyo anayenguruma hapo, na kama tunayemuona huyo ndo simba dume ama king of the jungle.
Ah, okay. Sawa, okay.
Yeah.
Aha.
Huyo ndo king of the jungle bwana. Huyo ndo simba dume ambaye anapatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Saanane.
Aha.
Ingawa simba jike yupo katika box hili kama nilivyowaambia mara ya kwanza. Kuna box hapa ambapo simba box hili hapa huwa analala simba jike pamoja na watoto.
Boxi.
Lakini katika cage yetu imebahatika kuzaa watoto watatu.
Kwa na watoto watatu.
Ambapo kuna madume mawili, kuna majike mawili na dume moja.
Yaani kuna nani bado wako wangapi kwenye box sasa hivi?
Kwenye box hivi hapo simba wanne.
Wanne.
Ya, ambapo kuna watoto watatu pamoja na mama.
Ah.
Ya.
Watoto ni wadogo.
Watoto ni wadogo, ingawa si wadogo sana kwa sababu pia wao nyama pia wanakula.
Ah.
Ya.
Hapo tunawaamshaje sasa? Tuwaone.
Katika National Park huwa kwa buguzi wa nyama inakuwa ni hairuhusiwi. Kwa hiyo kama tukibahatika kuja mida saa 11 saa 10 jioni, kwa sababu simba jike huwa anatoka mida hiyo, kwa maana baada ya kupumzika huwa anatoka kwa ajili ya kuangalia mazingira pamoja na watoto kucheza cheza. Sasa ndio ingekuwa mida mizuri sana kuangalia simba jike pamoja na watoto wake. Ila kwa sasa itatuia ugumu kwa sababu wamepumzika na hawataki kuchokozwa.
Yeah, okay. Huyu simba na muda gani hapa?
Huo simba dume mpaka sasa ana takriban miaka 15 mpaka 20 toka amefika hapa.
Toka amefika hapa.
Ingawa jike amebadilishwa. Kulikuwa na jike wa kwanza ambaye alikuwa hana uwezo mzuri wa kuzaa, kwa hiyo akabadilishiwa jike, akaja jike mwingine ndo aliyezaa watoto watatu hapa.
Kwa hiyo jike mwingine alikuwa hazai kabisa au?
Ya jike mwingine alikuwa hazai.
Ah. Na wanyama pia wanakuwaga wenyewe wagumba pia wazai.
Ya, kwa hiyo ya wanyama pia ni wagumba muda mwingine, baadhi ya wanyama ingawa si wanyama wote.
Ah, okay.
Ya, huwa wanakuwaga ni wagumba. Kwa hiyo ya simba ni mkubwa kwa sababu simba ni paka wa pili, kama mara ya kwanza nilivyoeleza, paka wa pili kwa ukubwa akiongozwa na tiger ambaye anaitwa kwa scientific name yake anaitwa Panthera tigris, lakini pia kuna huyu simba ambaye ni Panthera leo ambaye ndio scientific name yake.
Simba kumbe ni mkubwa. Yaani
Lakini pia kuna mnyama watatu wakubwa ambaye ni leopard ambaye ni katika jamii za paka, ndio mnyama watatu kwa ukubwa. Kwa hiyo simba ni mkubwa. Kwa hiyo katika paka wote huu ndo paka wa pili kwa ukubwa duniani.
Wanyama wengi waga wanapewa majina. Huyu vipi? Anaitwa nani?
Wanyama wengi ni kweli, wanyama katika keji wanapewa majina ili kuleta urahisi, kuleta urahisi katika kuwaona binadamu kuweza kuwapata kiurahisi ama kuwaona kiurahisi.
Wanaofugwa wengi waga wanapewa majina.
Lakini pia simba yetu amepatiwa jina ambaye anaitwa Endrock.
Endrock.
Yeah.
Ah, kwa tukimuita hapa anaitika.
Hapana, hawezi kuitika.
Kwa nini hawezi kuitika? Na wakati ni jina lake hilo.
Ni jina ambalo amepewa lakini bado hajalizoea.
Ah. Hebu muite basi, anaweza leo akaitika, labda pengine sisi tumekuja.
Ya, na pia hawezi kuitikia kwa sababu
Wewe jaribu hivyo hivyo.
sawa, unaweza ukajaribu, lakini pia kuitikia hawezi kuitikia, wala kuja hawezi kuja kwa sababu mazoea ya binadamu na yeye inawia ugumu.
Ah. Ah, Endrock.
Yeah. Endok ni Endok ya.
Endok. Endok. Huyo anageuka. Amenisikia.
Endok.
Ah. Okay. Hivi simba ana tabia gani akiwa hapa?
Simba akiwa hapa tabia yake kubwa ni kupresent territory. Ama ni takriban simba wote ambao wapo hifadhini na pia wapo katika makeji, huwa mida ya asubuhi wanapiga makelele, kwa maana ana present territory, hususan ni dume, kwa maana anahakikisha kwamba dume yupo katika territory yake ama eneo lake ambalo analimiliki yeye.
Yeah.
Kwa hiyo hapa pia anapiga kelele hivyo au analia kama mwangi fulani, na pia mwangi wake huwa unatisha kidogo, kwa maana ni mnyama ambaye ana sauti kali.
Kwa hiyo analia asubuhi
Analia asubuhi pamoja na jioni.
na jioni.
Yeah.
Kwa hiyo tungekuja mida ya jioni kama ya saa ngapi?
Jioni mida ya saa 12 mpaka mida ya saa 1, kwa sababu mazingira yanatofautiana. Kwa hiyo hali ya hewa ya huku mida ya saa moja moja tofauti na mitaa mingine, tofauti na mikoa mingine, kwa sababu mkoa huku mida ya saa 1 huwa bado jua halijazama vizuri. Kwa hiyo bado kunakuwa na mwanga fulani. Kwa hiyo pia mida hiyo unamuona kiurahisi, ambayo unamsikia kabisa anavyopiga makelele.
Na hawa huyu wa kike na watoto wake huwa wanatoka saa ngapi?
Watoto huyu wa kike na watoto wake huwa wanatoka pia mida hiyo ya jioni, kwa sababu mida ya mchana inawia ugumu wao kuishi, muda inawia ugumu kukaa katika mazingira, kwa sababu mida ya mchana kunakuwa na jua kali. Ndio maana pia Ndio maana pale awali nilieleza kwamba simba dume na simba jike huwa hawakai pamoja kiurahisi hivi. Huwa wanakaa pamoja kwa hususan katika kipindi cha meeting. Kwa maana huwa wanakaa karibu wiki ama siku 7.
Okay.
Simba dume na simba jike ni peke yao, wanajitenga siku 7 kwa ajili ya kufanya meeting tu. Sasa hapa inawawia ugumu kwa watoto pamoja na jike kutoka midei. Kwanza ni jua kali, alafu cha pili simba kama simba huwa ana tabia ya kupumzika takriban masaa 20.
Okay.
Yeah, masaa 20 anatumia kwa ajili ya kupumzika, kwa maana analala pia na kutulia. Kwa hiyo huwa anatumia pia masaa 3 kwa ajili ya hunting, pia lisali moja kwa ajili ya matembezi.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.